45 zile Simba alipokuwa anaongoza goli 1-0, goli la dakika 24 lilofungwa na Mohamed Hussein Tshabalala, alinitumia message, aliniambia, "Salumu, unaiona Simba hiyo?" Mimi nikakaa kimya, nilikuwa zangu msikitini, lakini baada ya mechi dakika 90 kumalizika, na mimi nikamtumia message mzee wangu, nikamwambia, "Mzee Malinyi, umeona mechi hiyo?" Mzee Malinyi, mechi umeiona?
Kwanza niseme habari za asubuhi nzuri, mechi nimeiona. Pili niseme sauti yangu haiko vizuri, mashabiki wa nisamehe kidogo kwa sababu sauti yangu leo ina mkwaruzo kwa luzo. Baada hapana, sio kubishana, baada ya lile goli la kwanza tulilowafunga Tshabalala.
Ulikuwa unabishana sana jana na Tshabalala ambalo mzee Moto kasema goli linaitwa Njiwa peleka salamu.
Lile ni goli bora, linatakiwa liwekwe kwenye TV wakati linaonyeshwa lile kabla hujaanza mpira. Katika magoli bora kwenye hii klabu bingwa, lile ni goli bora kabisa, kwa sababu unaona limekwenda limegonga kwenye 90%, linarudi linagonga tena nguzo, linaingia.
Ile inaitwa 90%
Kipa unaona make kipa alijitahidi lakini alishindwa. TBS ilipigwa TBS pale nyuzi 90.
TBS
Ile nyuzi 90. Nafikiri kwa shule ya msingi kuna vile kuna masomo yanajifundisha yale.
Geometric.
Unaona? Kwa hiyo nilifurahi sana na tulikuwa na mashabiki wengi wa Yanga walikuwa wako pale, kwa sababu wakati mpira unaendelea walikuwa wanapiga kelele. Nilimwaga maji sana. Watu jana wameloa sana, wameloa sana. Wameloa sana hapo kibanda umiza.
Ulimwaga maji vipi yani? Sielewa hapo.
Kama watu walimwagiwa maji sana, maji. Chupa nilinunua maji chupa afu nikamwaga sana pale kwenye kibanda umiza. Watu wameloa sana.
Lile goli moja tu.
Lile goli moja. Na wao baada ya lile goli liliporudi na kufunga goli la pili wakaleta maji. Tukaogeshana sana. Kwa sababu tunajua kibanda umiza kile pale kwa mzee Masawe.
Kipo sehemu gani kwa kibanda umiza?
Hapo mbele tu. Hapo mbele mtaa wa mbele hapo. Hicho ukiingia pale ukiingia kuangalia mpira unajikuta kama uko Taifa, alafu mmekaa Simba na Yanga. Make pale mchuzi moto ugali moto. Hakuna kutulia. Sijui nitakuangalia mpira kisa pale hakuna wakati wote.
Muda wote shangwe.
Saa nyingine watu wanavua mashati zinapigwa kavu kavu, zinatulia mpira unaangaliwa.
Sasa wewe mzee Malinyi uliondokaje nyumbani jana?
Mimi nimeondoka vizuri na gari, nasema wala hajanibeba. Tena nimeondoka vizuri na gari nimeendesha.
Umeendesha mwenyewe?
Nimeendesha mwenyewe gari mpaka nyumbani. Tena niko vizuri kabisa, niko nyumbani nimeondoka na nguvu kabisa kwa sababu timu yangu jana nafikiri ni wajibu tu wachambuzi na nyinyi waandishi wa habari, mlikuwa mna maneno maneno au mna visolo kwinyo mnavotumwa na Yanga kwamba oh, Simba mchezo uliocheza na Bravo kule itachezaje?
Ulikuwa nazo? Kwani wewe mzee Malinyi,
Lakini jana Simba imecheza vizuri mno, kasoro tu ndogo za mabeki kutokuwa makini kwenye
kwani mzee Malinyi wewe ukuwa na maneno maneno kabla ya mechi? Kabla ya mechi ukuwa na maneno maneno?
maneno yalikuwepo na mpira nimeuonyesha.
Mpaka ukawa unanitumia message.
Ndio maana nikakwambia message ya mwisho ulionitumia baada ya mpira kuisha, nikakwambia sawa, inshallah tuonana kesho kwa nguvu zote, wala sitakukimbia.
Niambia inshallah tuonane kesho.
Sawa sawa, huyu mwepesi na kundili mimi napita.
Sio kwa tambo tena unakumbuka inshallah.
Nikakwambia huyu mwepesi na kundili napita, akifika hapa ubaya ubwela.
Mwarabu akifika hapa kuna
Ubaya ubwela, hana timu. Jana tu niweze tu kulaumu mabeki wangu kutokuwa na tight marking nzuri hasa wanaposhambuliwa, kwa sababu kama lile goli la kwanza tumewapa wenyewe, goli la pili bado Kapombe tena umemgusa ule mpira, kwa sababu mpira ulikwenda mbele ukapotea, sawa, ukapigwa haraka. Baada ya kupigwa haraka pale goalkeeper alikuwa na timing, bahati mbaya Kapombe tena umemgusa ule mpira ukampoteza direction goalkeeper. Kwa hiyo mabeki wawe makini, mwalimu awasitize mabeki wawe makini. Tulicheza vizuri, naweza kusema ni uzembe tu wa baadhi ya mabeki kukosa umakini, kwa sababu matatizo yale yanajirudia rudia.
mkakosa pesa za mama.
Kwa sababu kwa mfano ile goli la kwanza mpira ulipigwa kona, ulipopigwa kona mpira uligongwa pale, nafikiri goalkeeper akadondoka, bado beki amesimama anatazama golini kwake kama anashambulia. Baada ya ule mpira ulipogongwa na goalkeeper kahamisha, alitakiwa wale mabeki sasa wakae kama goalkeeper wanatazama goli la adui. Kwa hivyo ule mpira ungeokolewa. Wewe huwezi kuokoa mpira, wewe uko nyuma ya mpira, mpira uko mbele yako, utaokoaje? Unatakiwa mpira uokoe, wewe uwe nyuma ya mpira, yani wewe mpira uwe mbele yako, wewe uwe nyuma ya mpira, sio wewe uwe nyuma ya mpira.
Mzee Malinyi, tukiachana na Simba yako sasa, juzi Jumamosi mtani wako alicheza akiwa katika mji wa Algiers, mji mkuu wa Algeria, naye akafungwa goli 2-0. Mechi mbili hatua ya makundi ameruhusu goli 4. Shida nini kwa mtani?
Huu ni mpira. Huu ni mpira, tutazungumza kishabiki, sawa sawa. Bado hata lile kundi la Yanga bado gumu kwa sababu lishakaa vibaya. Jana Mazembe kafungwa tena. Sawa sawa, kafungwa tena Mazembe. Make pale kidogo mwenye uhakika Hilali. Na bado hata Hilali mwenyewe yule nani, El Hilali anaweza kaenda akafungwa. Unakumbuka sisi tulicheza hapa raundi fulani hivi ya klabu bingwa. Sawa sawa, tulifungwa mechi mbili mfululizo.
Fungwa pale Kongo pale na AS Vita, mkafungwa kule Uarabuni na Al Ahly goli 5-5. Mechi mbili goli 10.
Tukaenda kumshika Ile nini timu ya Uganda inaitwa nini ile? Vipers. Sawa, wakati tuko tumefunga mechi mbili mfululizo.
Hii unazungumza ya juzi hapa.
Ya juzi tulifunga mechi mbili mfululizo. Tukaenda tukawashika Vipers mechi mbili tukawa na point 6.
Wakati hapa mlifungwa na Raja Casablanca.
Sawa sawa. Aha, unaona? Kwa hiyo mimi siwezi kusema sana kwa yani kuwabashiria Yanga kwamba tayari wameshatoka, bado.
Chuma tatu.
Haya ni mashindano, wakazane. Waache tu kuishi kwa kukariri. Sawa sawa.
Kwani wanakariri?
Waache kuishi kwa kukariri. Wakiishi kwa kukariri hawatapita. Wacheze mpira. Bado na wao wana nafasi ya kwenda. Kwa sababu haya mashindano ni target tu. Mechi zake mbili za hapa akishashinde, sawa sawa, atafute mechi moja ya ugenini, sawa sawa, atapita. Kwa sababu huu ni mpira. Mashindano haya ni mahesabu. Kama lilivyo kundi letu sisi, bado limekaa tena vibaya vile vile. Hata huyu unayemkuta Constantine anaweza pengine asiende. Umemkuta jana kwa wale nani wameshinda, wale wa Angola. Wameshinda, Bravo wameshinda. Anaweza akaenda kule au akaenda Bravo akaenda kule akatoa draw Constantine. Constantine akaenda kule akafungwa. Bravo anakwenda, mimi pengine nishampiga mtu na point 9 nikaondoka. Kwa hiyo bado sasa hivi
Kwa kuna uwezekano pia hata wewe usiende katika kundi lako.
inawezekana kwa sababu ni mpira. Tusubiri. Huu ni mpira. Tusubiri mpaka itakapobaki mechi mbili au mechi moja ndio tutakuwa tunajua sasa nani anakwenda nani haendi. Kwa sababu haya mashindano ni mahesabu. Haya mashindano ni mahesabu. Sisi target yetu tumefungwa jana, tunarudi nyumbani. Sawa sawa. Nafikiri tunarudi nyumbani. Benjamin Mkapa.
Jumapili.
Tunazitaka point 3. Ubaya ubwela. Ubaya ubwela. Niseme tu kuwahimiza wana Simba. Kuwahimiza wana Simba kuanzia leo, kuwahimiza wana Simba iwe mikoani, iwe vijijini, iwe wapi, tukajaze uwanja kama tulivyomfunga Al Ahly, kama tulivyomfunga AS Vita. Tayari tumeshafungwa kule.
Mshajeruhiwa.
Tukajaze uwanja kwa sababu sisi ndio mashabiki wa 12 tunaokwenda kumaliza mchezo. Tukajaze uwanja, tukakata tiketi. Tukakata tiketi. Sihitaji kuona hata kitu kimoja pale kinaonekana. Ikiwezekana mpaka kwenye ngazi. Ule uwanja unaingiza 60, tukaingiza 100,000 pale. Tukaingiza 100,000, akafungwe Mwarabu. Tukachukua point 6.
Mzee Malinyi, nimezungumza na Makawila, shabiki wa Yanga ambaye anapatikana hapa hapa Mwembe Yanga. Yeye malalamiko yake makubwa zaidi ni kwa kocha Sead Ramovic, na anasema kuwa kocha huyu anatamani hata mechi ya tarehe 10 na ngapi wakicheza na TP Mazembe hapo asiwepo, yani aondoke benchi la ufundi abakie kocha Molin peke yake. Unaona shida ya Yanga ni kocha kweli?
Mimi nisingependa sana kuwazungumzia Yanga. Yeye kama mwana Yanga ni haki yake kuzungumza. Pengine ameliona hilo. Kwa sababu alipokuwa Gamondi timu ilikuwa inafanya vizuri. Sawa sawa, amekuja huyu mechi sawa sawa anafungwa. Pengine anaangalia hata kwenye substitution zake. Anapomtoa Aziz Ki anakuwa ameiua timu. Alifanya hapa timu ikafungwa. Amefanya juzi, anamtoa Aziz Ki anamuingiza Chama. Timu ina lose down, inafungwa. Anaweza kuwa yuko sahihi. Hapa anaweza asimuamini kwamba sabu zake hazielewi. Kwa hiyo hazisaidii timu, zinaiua timu. Anaweza kuwa yuko sahihi.
Tumalize na neno lako la mwisho Mzee Malinyi, neno lako ni lipi?
Neno langu la mwisho bado lile narudia, ubaya ubwela. Wana Simba, ubaya ubwela, udugu umala. Twende tukaujaze uwanja wa Mkapa. Tukaujaze uwanja wa Mkapa. Hatuna sababu ya kuishi kwa kukariri. Tukaujaze uwanja wa Mkapa. Mwalimu na wachezaji, mabeki wajirekebishe kwenye kufanya tight marking, wawe makini. Kwa mfano jana tulikuwa tayari tuchukua point 6 kama ungekuwa na umakini zaidi wa tight marking, kwa sababu tumetoka half time tayari wana nguvu mpya. Dakika 5 unaruhusu magoli tena unajifunga mwenyewe. Ni makosa. Hatuwezi kulaumu sana, lakini tunasema ni makosa. Ule ni uzembe, waache uzembe ule. Wawe makini sana kwenye kujizuia. Wawe makini sana kwenye kujizuia na mwalimu awe mkali. Nakumbuka miaka ya nyuma Manchester ilicheza sio timu gani ile. Waliporudi kwenye vyumba vya kuvalia, kocha Alex Ferguson alichukua kiatu, alimpiga nacho usoni David Beckham. Alimpiga nacho usoni David Beckham kwamba sikuridhika na kile ulichofanya pale. Kwa hiyo mwalimu awe mkali, awe mkali na mabeki waliofanya ni uzembe. Makosa yanajirudia rudia kwa sababu imepigwa kona, imepigwa kona, mpira ukatolewa, kipa kadondoka. Bado beki unatazama goli kwako unatafuta nini? Baada ya kurudi George Masatu, kwa tunamsifia George Masatu. George Masatu, George, nasema hivi, George Masatu alikuwa hatazami siku zote kwa mipira, hatazami golini kwake.
Hujavunja TV ya watu Mzee Malinyi kweli jana?
Anakaa anatazama goli la adui. Yeye ndiye anakuwa kama goalkeeper. Ndio maana mipira ilikuwa ikija anaiondoa. Wewe utaondoaje mpira unatazama golini kwako?
Shukrani sana Mzee Malinyi.
Asante sana.